Simba Sports Club anakwenda kucheza fainali. Kwanza tuanzie hapa. Simba mpaka alipofika alistahili?
Kwa kweli Simba mpaka alipofika alistahili. Amestahili kwa sababu ndio sababu ya uzoefu waliokuwa nao wa kushiriki katika mashindano haya. Ile kufika robo finali mara tatu mfululizo ni moja kati ya kitu ambacho kimewasukuma, kimewapush. Unajua siku zote ukipata moja unataka mbili.
Ndio.
Ukipata mbili unatamani tatu. Ukipata tatu unatamani nne. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimewasukuma sana Simba na hata commitment level, lakini pia kocha kwa kweli ni moja kati ya watu ambao wamethibitisha technical ability, uwezo walionao wa kitaalamu, kwa sababu wamejua amekuwa anaijenga timu, lakini kwa jinsi ambavyo imekuwa inacheza umeona kabisa kadiri siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wana improve. Ndio kuna changamoto pale kwenye eneo la finishing, kwa sababu wanamiliki mpira, wana create chances, lakini kwenye finishing hakuna mechi ambayo hawajawahi kukosa nafasi za wazi, hakuna. Ile mechi za ndani, mechi za kimataifa wamekuwa wanakosa, lakini ile tu uwezo wa kufikisha pale kwenye eneo la final third ni moja kati ya kitu ambacho yani ni achievement kubwa sana. Kwa hiyo kwa Simba kufika pale walipofika ni kitu ambacho kwa kweli wamestahili, na kutokana na uzoefu waliokuwa nao ndio kitu pekee ambacho kimewafanya wafike pale, na fursa walionayo ndio kama hiyo ya kuanzia away ile naamini tarehe 17 na kuja kumalizia nyumbani tarehe 25. Kwa hiyo wana advantage kweli kweli. Strategy ya kucheza away naamini, kwa sababu katika modern football sasa hivi naamini kabisa technical bench ya Simba sasa hivi inakijua kabisa kikosi cha RS Berkane, kwa sababu strategy huwezi kuipanga strategy kama humjui mpinzani wako. Kumjua mpinzani wako lazima ujue strength yake, weakness zake, ili uweze kutengeneza opportunities, unatengeneza strategy ambayo itaendana na mahitaji sahihi. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyozungumza, naamini technical bench ya Simba tayari ina taarifa zote za RS Berkane na hata program ya mazoezi ambayo wanafanya sasa hivi inaendana na mahitaji ya mechi zile, na wala sio mechi za ligi ya NBC Premier League. Inaendana na mahitaji ya mechi ile ya kwenda kucheza away.
Ndio. Lakini upande nikurudishe nyuma kidogo. Unafikiri kilichoamua Simba kwenda fainali ni uzoefu wa kuingia robo mara tatu mfululizo, mara tano mfululizo, ama ni nini? Stellenbosch ama Stellenbosch baada ya kuwa mgeni wa mashindano haya ndio kufanya kumtoa Simba?
Uzoefu utabakia kuwa uzoefu. Uzoefu utabakia kuwa uzoefu. Stellenbosch ni kweli ni timu mpya, lakini ilikuwa imejipanga vizuri na wamesajili vizuri na hata performance wise walikuwa wana perform, lakini kwa Simba experience walionao na hata aina ya mechi ambazo walikuwa wanacheza, na unaona kabisa hata composure waliokuwa nayo, utulivu waliokuwa nayo katika mechi ya hapa wanakwenda ni moja kati ya kitu ambacho kwenda kupiga matuta ni moja kati ya kitu ambacho unaona kabisa kwamba uzoefu ndio wanasema experience is no substitute. Yaani uzoefu una mchango mkubwa sana. Uzoefu, kama pressure ingekuwa kubwa kama wasingekuwa wazoefu, lakini kutokana na uzoefu ndio sababu wameweza kucontrol pressure na kuweza kufanikiwa kupata matokeo chanya na kuingia kwenye hatua ya fainali.
Ndio, Jean Charles Ahoua amekuwa akisaidia timu mara kadhaa, lakini watu wamekuwa wakimbeza na kusema anacheza mpira soft sana. Kwa unapomtazama mchezaji Jean Charles Ahoua, pengine unamzungumzia
Kama hivi jana akafunga magoli matatu jana, mchezaji bora. Jana alikuwa mchezaji bora akafunga magoli matatu, Ahoua Ateba kafunga mawili.
ndio hat-trick.
Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye kwanza psychologically yuko naweza kusema kwamba kuna wakati alikuwa yani ndio si kusema kama overconfidence, kwa sababu kocha ukishaona anakuamini, yani sasa hivi moja ya kitu ambacho kimemfanya awe na perform, hata ukimuona anavyo miliki mpira au hata Mpanzu jinsi ambavyo wanavyocheza, unaona kabisa ana take risk, kwa sababu unajua huwezi kutake risk kama kocha hakuamini. Huwezi kutake risk kama kocha hakuamini, lakini unaona kabisa jinsi ambavyo anavyocheza, kocha amemjenga kisaikolojia, kitu ambacho kimemfanya awe na confidence kweli kweli, na ndio sababu umeona ana perform kama hivyo, anaweza kuwa anafunga magoli ndio kama hivyo set pieces, lakini ni moja kati ya kitu ambacho yani psychologically amejengwa sana psychologically, achilia mbali uwezo aliokuwa nao, lakini kisaikolojia unaona kabisa kwamba kocha anamwamini, ndio sababu anatekeleza kile ambacho yeye ana uwezo nacho, kwa sababu huwezi kutake risk kama kocha wako anakuwa na wasiwasi na wewe. Yeah.
Unadhani pia kilichokuwa kinamsumbua Mutale pia ilikuwa ni saikolojia?
Of course saikolojia ina mchango mkubwa sana, hata Mutale ndio saikolojia. Ukishakuwa kocha yani hakuamini, ndio sababu hata kwenye mafunzo ya coaching kuwajenga wachezaji, mchezaji anaweza akafanya kosa, watu waga hawajui, mchezaji anaweza akafanya kosa leo lakini kesho akaanzishwa, akafanya tena kosa kesho, kesho kutwa akaanzishwa.
Hizo ni approach, kwa sababu kila kocha huwa na approaches tofauti, lakini hiyo ni moja kati ya approach za makocha ambazo huwa zinatumika kuwajenga wachezaji kisaikolojia ili kujifunza, kwa sababu kadiri wanavyofanya mistake huwa wanapata experience. Kutumia experience huwa wanarekebisha yale makosa na huwa wanafanikiwa. Kwa hiyo hata Mutale ni moja kati ya reference ambayo inaonyesha kwamba kisaikolojia, saikolojia huwa ina mchango mkubwa sana, sio tu talent, lakini saikolojia ina mchango mkubwa sana katika performance ya mchezaji.
Na namna ambavyo wanaendelea, unamwona Mutale akiendelea kusalia katika viwango vile au
Of course, kwa jinsi ambavyo wanavyocheza na as far as kocha ameingia kwenye mfumo ambao unaendana na mahitaji na aina ya wachezaji walionao, naona kabisa kwamba wanaweza kuendelea kuperform katika kiwango hicho hicho. Bahati mbaya sasa timu zetu huku sisi Tanzania ni moja kati ya changamoto ambayo huwa inatokea, mabadiliko ya benchi la ufundi, kwa sababu kila kocha waga akija anakuja na mfumo wake, ndio changamoto. Wakati kwa wenzetu kuna sera, kuna policy kwamba ukifika kwenye timu utakuta policy ya timu ambayo wewe kocha utawajibika kuitekeleza. Kwa hiyo kwa hapa kwetu sasa unaweza ukatokea labda mabadiliko tena benchi ya ufundi yafanyika mwakani, unakuta kila kocha anakuja na mtazamo wake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa kinapelekea sasa kuwa na yani ups and downs kwa wachezaji.
ndio kwa kiwango kwa ujumla ambacho mchezo wa juzi tumeona wa mwisho wa Simba wamecheza na JKT, no, wamecheza na Pamba Jiji, kiwango wana zile tano, unaona wana improve kuelekea fainali?
Na JKT. Ah, Pamba ya tano zile. Ah, kwa kweli wana improve. Sasa hivi Simba wanacheza as a team. Wanacheza as a team. Unajua kuna wakati wameanza kwenye msimu huu walianza, yani uliona na usajili wa wachezaji, unajua msimu huu wasajili wachezaji zaidi ya 15 16. Kwa hiyo ni kama vile kujenga timu. Kwa hiyo lakini unaona kabisa kadiri jinsi ambavyo wanapozidi kucheza na hivi tunavyozungumza huko ligi inaelekea mwishoni, unaona kabisa wanacheza sasa hivi as a team. Hata movement ambazo ndio hawa wing back wamekuwa wakitumika sana, kina wing back kama Shabalala au watu kama Kapombe, yani sio full back. Wamekuwa wakitumika kama wing back. Yani muda wote wako kuanzia katikati kwenda mbele. Lakini unaona kabisa movement zile ni movement ambazo ni za kila siku. Ukiona zile yani movement za kila siku ni hizo hizo, maana yake ni kwamba huo tayari ni mfumo ambao kocha ameshaujenga na ameuadopt na wachezaji wameukubali na wanautekeleza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa mwalimu amefanikiwa kuweza kutengeneza timu na sasa hivi wanacheza kama timu na wamefanikiwa kucheza kama timu.
Kwa unavyoitazama Simba, unaamini bado inajenga kitu?
Yeah. Of course bado wanajenga timu kwa sababu kujenga, the more you grow the more you need to grow. Kadiri ambavyo wanavyozidi kwenda na wanazidi yani unavyozidi kwenda hatua moja wanataka kwenda hatua ya pili, ukienda hatua ya pili wanataka kwenda hatua ya tatu. Kwa hiyo hali walivyotoka kama hivyo robo finali, wamefika nusu finali, wamefika finali, wanataka kutwaa, wakitaka kutwaa wanataka washiriki kombe labda yani mwakani labda klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinahitaji kuendelea kujenga timu, kwa sababu kama hivi ninavyozungumza, moja kati ya changamoto ambayo wako nayo ni ndio kwa sasa hivi Afrika kupata mfungaji. Unajua kuna goal finisher, standing striker, ndio maana kunaga standing striker, striker ambaye kazi yake ni kufunga. Ni changamoto, ndio sababu hata kwenye vituo huwa tunasisitiza watu vituo waandae washambuliaji, kwa sababu sasa hivi standing strikers hakuna wale wafungaji wa magoli. Sasa hivi wengi wanacheza ni ukiangalia naturally ndio ni washambuliaji, lakini anaweza kama anatokea pembeni, anatokea katikati, anatokea kina Ateba
Unaona striker anaongozwa magoli na mshambuliaji.
mshambuliaji. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa pia wakifanyie kazi, kwa sababu katika chances ambazo huwa wanatengeneza, kama wangekuwa wanazitumia zote, ina maana wangekuwa na magoli mengi kweli kweli.
Ndio. Unadhani nini Simba wafanye kuelekea sasa mchezo huo ili kujihakikishia kwamba wanakwenda kushinda, hasa hata ugenini, lakini pia wanakuja kumalizia nyumbani? Maana tumeona anashinda Simba, lakini ushindi wake umekuwa ni wa kudemadema.
Kule Madema ndio kikubwa kucheza away ni kuingia na strategy kwanza ya kuwaheshimu, kwa sababu ile ni finali. Finali huwaga ni kama nusu finali au kama vile huwa sio performance oriented, ni result oriented. Yani ni kwenda kupata matokeo. Mwenzio anaweza kamiliki mpira hata 80%, lakini cha msingi wewe umepata matokeo uliokuwa unahitaji, hata kama anamiliki mpira. Sasa sio performance. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho benchi la ufundi naamini litakuwa limeshakifanyia kazi kama nilivyozungumza kwamba litakuwa limeshafanya analysis na kujua kabisa wale RS Berkane strength yao iko wapi na weakness zao ziko wapi, ili waangalie namna ya kutengeneza opportunity. Lakini kikubwa ni kuwa na discipline ya kuzuia kwenye set pieces. Magoli mengi timu zetu zimekuwa zikifungwa na timu kutoka Afrika ya Kaskazini nyingi set pieces. Wenzetu wamekuwa wakitumia sana mipira iliyokufa, wamekuwa wakitumia sana.
Mpira iliyokufa.
Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo Wanatakiwa kuweka kipaumbele kwa ajili ya kwenye eneo la defense na kutokufanya makosa katika eneo la 18 yard, karibu na 18 yard, ili hata makosa kama anafanyia kule katikati sawa, hakuna madhara sana, lakini katika eneo la 18 yard huwa timu za kule zimekuwa zikitumia sana nafasi hizo. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo naamini wao takwimu watakuwa nazo, watakuwa wameyafanyia kazi. Lakini katika mechi ya nyumbani, mimi naamini mechi ya nyumbani hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama uwanja tayari uko vizuri, hii hapa itakuwa na hamasa kubwa sana, kwa sababu ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo automatically wachezaji watakuwa na extra motivation ya kuweza kupambana katika mechi hapa. Lakini mechi ya away ile wanatakiwa wahakikishe wanapata matokeo chanya. Hata wakipata sare kule itakuwa na mchango mkubwa sana katika mechi ya nyumbani.
Unaona wana uwezo wa kupata sare hiyo ambayo umezungumza, maana tunaona RS Berkane anajivunia kwake, anashinda mabao mengi
Anajivunia, anafunga magoli mengi, ndio anashinda mabao mengi, si ndio hivyo? Ndio maana nakwambia, naamini kwamba mpaka sasa hivi watakuwa wameshajua kwamba RS Berkane strength yake iko wapi, wanafunga mabao mengi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna gani kama ni kuzuia kuanzia katikati pale katika eneo la kina kuanzia katikati, kuzuia kuanzia katikati, kwa sababu kuzuia sio kuanzia kwenye final third, kwenye huku last line of defense. Kuzuia kuanzia mbele, ndio mbele huko ni kudelay. So unajua zile basic principles: delay, balance, concentration, control. Kwa hiyo ni kuzuia ni kuanzia katikati.
kuanzia katikati
Kuanzia katikati. Kule mbele ni kudelay, yani kuziba njia ili mianya, lakini ukiruhusu counter attack au one against one zitokee, kwa kweli madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo bado mimi nawapa nafasi Simba kutokana na advantage walionayo ya kuanzia mechi away
na kwa namna ambavyo wanacheza unaona inawezekana.
na kwa namna ambavyo wanacheza na kwa namna ambavyo watakuwa na extra motivation. Yeah.
Okay, sawa, tumalizie na mtazamo wako wa NBC Premier League mpaka sasa. Nilikuuliza day one ni kuhusiana na unamwona bingwa nani?
Kwa ni kati ya Simba na Yanga kwa sababu hao ndio wanaopambana. Bingwa ni hawa wawili kwa sababu wote kwa mujibu wa takwimu unaziona kabisa kwamba tofauti itakuwa ni alama moja kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo bado more than 90% ni hao wawili. Yani bado ndio sababu hiyo dabi inazidi kuwa na changamoto kwa sababu ndiyo itakayoamua nani atapata ubingwa.
Vipengele vingi
Kwa hiyo bado ni timu hizo mbili ndio zina nafasi ya kupata ubingwa. Yanga kuchukua ubingwa wa nne mfululizo au Simba kuchukua ubingwa wa kwanza baada ya miaka 3.
baada hauoni kwamba labda magoli yanaweza kuamua nani bingwa?
Yeah. Magoli si hapana, hapana. Magoli bado alama ndo zitakazoamua. Bado nafasi wanazo vilabu hivi viwili.
Okay, sawa, shukrani sana, mimi nikushukuru.
Asante sana.